Sio mfanyakazi wa Yanga sasa hivi, siajiriwi, silipwi chochote. Yanga ina wasemaji wake na viongozi wake. Yaani mimi sio kwamba nina ugomvi na watu wa Simba au nina ugomvi na Simba hivi tokee ndio fluki fluki pa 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 wamechukua ile kombe la shirikisho. Ni fahari katika nchi. Tubaki tu, kuna wakati kama Watanzania tuombeane dua. Kama nimemwangalia mechi zao za karibuni. Wana spirit, wachezaji wao wanacheza kwa spirit kubwa. Hata kama wanafanya makosa lakini wana spirit, na spirit kuna wakati inaondoa hata mistakes ikiwa na ari na nimeona nadhani wanataka kufikia malengo kama pengine waliofikia Yanga msimu wa 2023-24. Kwa vote vile hawatakuwa na mechi nyepesi. Kama timu imeweza kuwatoa Zamalek, basi lazima itakuwa ni timu nzuri, na of course mechi kama hizi level semi final haziwezi kuwa mechi nyepesi, na obvious itakuwa mechi ngumu. Sitaki wafikie rekodi ya Yanga ya kucheza fainali. Hivi tokee ndio fluki fluki pa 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 wamechukua ile kombe la shirikisho, sie tutaishije? Ndio tutaishi vipi?
Tutaishi.
Utaishi vipi? Basi itakuwa kizaazaa. Itakuwa wao ukisema jambo tu sasa hatuwezi kwa. Lakini kama mshabiki wa mpira, na bahati mbaya tumezoeshwa hivyo, unawekea hivi tu.
Roho mbaya.
Ndio nchi yetu, unajua unaweza mtu anafanikiwa na utaki, basi tu ndio Tanzania. Lakini all in all, mechi itakuwa nyepesi. Yaani nilikuwa na safari ya kwenda South Africa hiyo wiki ya mechi yao ya marudiano. Sasa inabidi nipange mbele. Unajua sio vizuri ukionekana huko South Africa wenzio wapinzani wako wanacheza kule, kibinadamu tu haileti. Kwa hiyo lazima uepuke, sije katokea la kutokea nikawa mimi tena ndio mbuzi wa kafara. Kwa hiyo nitaisogeza mbele safari yangu mpaka wakamaliza mechi zao, lakini tubaki tu, kuna wakati kama Watanzania tuombeane dua, na kuna wakati tubaki kama washabiki wa mpira tuwekeane korosho. Kwa hiyo vyote vinafaa. Mimi sio mfanyakazi wa Yanga sasa hivi, siajiriwi, silipwi chochote. Yanga ina wasemaji wake na viongozi wake. Kama ningekuwa kwa nini sasa sio na wakomentia vizuri? Yaani nahitaji nini? Yanga walilipi hata senti nyekundu sipate kutoka Yanga, hata shilingi. Sasa kwa nini nibaki kuwa mshabiki wa Yanga kama ningekuwa naipenda Simba? Yaani hili nifanye nini? Yaani nahitaji nini? Yanga hawanilipi hawa. Unajua mimi nilipata kazi Simba, lazima na mimi binadamu niwashukuru kwa fursa ile walionipa. Pengine pale ndo starting point yangu ya kuwa Haji Manara Bugatti. Shutuma hizi hizi, huyu Yanga amemleta hapa sijui nini. Kwa hiyo nishazoea. Siwezi kuwatoa shukrani, lakini mimi si kwa mshabiki kutoka moyoni. Sasa hivi ndo sina kazi. Basi ndo ningeenda basi ningesema jamani, sasa hivi nishamaliza kazi Yanga, nishaacha, nirudi kwenye timu yangu kama ningekuwa kweli. Sasa kwa nini nibaki huku? Yanga hawanilipi, hawanipi senti tano, nafanya mwenyewe kwa mapenzi. Hata hivi ninavyowatetea mitandaoni. Waulizeni viongozi wangu. Mimi sijawahi kulipwa, yani Yanga nilipofanya kazi. Kwa maana nilipokuwa nafanya kazi mimi ni mwajiriwa wa kampuni ya GSM. Baada sasa hivi nalipwa na GSM, lakini silipwi na Yanga chote.
Na sio Yanga.
Kila ninachokiandika silipwi a single cent. Waulizeni rais, muulizeni mhasibu, muulizeni siko katika payroll yao. Sasa vipi ningebaki na kama ningekuwa mshabiki singerudi? Naogopa nini? Yaani ngoja, naogopa nini sasa? Singekuwa na charura tu. Maana mimi nakwambia kwa sababu uko GSM balozi, Ommy Dimpoz
Ni Simba.
Mbona yani namuhusu nini? Ghalibu sio mtu wa tabia hizo. Angeniacha tunafanya shughuli zangu na mimi sidhani wao waangalie tu. Mimi nilifanya kazi kwao kwa heshima, na kuna wakati huwa naingia shukrani kwamba walinitengenezea jina, walinipa nafasi. Bahati mbaya tukakosana na baadhi ya viongozi kwa sababu zao binafsi za unajua uoga wa umaarufu, that's it. Lakini sina, yani mimi sio kwamba nina ugomvi na watu wa Simba au nina ugomvi na Simba.
Na niligombana na watu, lakini siwezi eti kusema eti mimi nilikuwa shabiki wa timu yao. Nadhani wangeuliza hata members wa familia yangu, yani members wawaulize bwana, eti huyu wakati umeishi naye ilikuwaje au huyu ilikuwaje, ni timu gani? Utawaambia, kwa sababu hiyo hawezi kusema uongo. Mimi hata kuangalia mechi ya Makolo siangalia. Itokee wacheze na Azam, zile big match. Hizi mechi sio mapapatoana, sio na stendi, sio sani uso mimi. Naweza nikawa nimekaa nje balcony na vipi wameshinda, wamefungwa basi, na kishafungwa au wamefungwa na post. Wakishashinda kama sioni. Sasa nitakuwa hivi mimi ni mshabiki wa Simba, hata mechi yao siangalii. Lazima uwe na passion, lazima. Kwa sababu unabidi ujitune hivyo. Usiwe mjinga hata wewe kupata kazi. Sasa hivi una mapenzi na Manara TV. Lakini ikitokea siku umepata bahati, umepata kazi Voice of America, achana tena na Manara TV. Achana na sehemu nyingine, baki kwa heshima. Na kama ingekuwa watani, baki kuwatania kama sisi kwenye mpira. Lakini passion inaenda sambamba na love. Nilipokuja Yanga, yani ile siku tunaingia tu. Yani alafu tunajua nyumbani, kaona hii opportunity kufanya kazi Yanga mzee. Afu Yanga ilikuwa pata mpatae. Kwa hiyo kurejesha imani ya watu kwanza viwanjani na nini, nikasema hapa sana natakiwa nionyeshe karma zinaitwa. Kwa hiyo tukaanza hiyo spirit na imekwenda alhamdulillah, sasa hivi kwa vizuri na